Ni tatu. The first mission, he steal. Aliiba nini kwa Ayubu? Aliiba mali yote. Bwana asifiwe. Number two, he kill. Aliua nini? Watoto wote. Ya tatu, he destroy. Alidestroy nini? Afya. Bwana asifiwe. So where there is an enemy, expect these three things. Both Antichrist and the false prophet. Akiwa ndani yako, hatarajia hizo vitu vitatu. Ukimkaribisha kwa nyumba yako, jua kuna kitu kinaibiwa, jua mauti iko pale, jua destruction iko pale. Haleluya! Bwana Yesu na asifiwe. Imezima. Amen. So we are going to deal on how to deal with those three kinds of demon. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiwaleta kwako, hallelujah, that is the one thing. When that demon is in the church, he will steal the talents. Bwana asifiwe. He will kill your ministry and he will destroy your faith and you become useless man. Yeah? Si unakumbuka yule mlevi fulani alikuja hapa? Nakwambia yule mlevi alikuja hapa, alikuwa anatoa sauti, sisi tunaimba hapa. Kalevi kanatolea sauti pale. Ai, mpaka tunaangalia. Ai, la, la, la. Nyinyi kumbe sisi hatuna sauti, we need to train. And this man was drunk and mpaka hata ukiangalia nguo amefunga mshipi hivi na kamba. That is the destruction I'm talking about. So that man was supposed to be somewhere singing somebody decent, but he was there. Kunywa pombe, macho alikuwa akitoa hivi. Alipokuja kwa keyboard, ai, sema wala ninafikiri mimi ndio, kumbe bado. But destruction. Bwana asifiwe. He was destroyed completely. I know many pastors. Bwana asifiwe. Very famous, very great. There was a man of God one day, huyo mtu alikuwa akipita. Hajaomba ni akipita mitume hivi, by the time anafika pale hivyo town, hii mitume yote watu wanajazwa na roho. Hajaomba, hajafanya chochote, ni ile tu kupita tu, alipita tu hivi. Power ya Mungu ilikuwa ina move in a mighty way. But the devil does not care that. As long as he is in your life, inabakia historia. Bwana asifiwe. Kuja kuja tu kidogo, anaingia ingia, anakutupia hapo mabinti, kwisha, stori yako inaishia pale. Nabaki mkisikia yule, nasikia yule bishop, nasikia yule mwimbaji, nasikia yule ndugu. Kwa hivyo Yesu akatuambia, nani alisema kama ukiona umesimama, ukiona umesimama, chunga sana. Haleluya! Maana haijalishi wewe umefika kiwango gani, haijalishi neema yako imepanda kiwango gani, kufumba na kufumbua unakuwa wazimu. Ilichukua dakika ngapi Nebukadneza kuwa wazimu? Sekundi, dakika moja. Jamaa alikuwa hekalu anakula vizuri, in the next minute jamaa alikuwa ametoa manguo anafanya drama, he became mad. Bwana Yesu asifiwe. Let's come to twende kwa mfano wetu wa Job. Naongelea that demon. Bwana asifiwe. I'm talking about either Antichrist or false prophet. The moment amepenya ndani ya maisha yako, expect that. That is the thing unatarajia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So Ayubu akaimba hiyo wimbo ya kama yeye Bwana nalikuja uchi na nirudi uchi. It was not a good song, by the way. Bwana asifiwe. It was not a good song. Najua wewe unajitia moyo. Kwa hiyo kama nalikuja uchi narudi uchi. Bwana Yesu asifiwe. But behind that statement there was pain. There was sorrow because there was an enemy somewhere. Hallelujah. Alikuwa amekaa pale. Thank God, maana ilifika mahali Bwana akang'oa ile pepo na immediately vitu zikarecover, including children. Bwana Yesu asifiwe. That is the good thing about our God. When the enemy leaves, when the devils leave, when that spirit leaves, everything is renewed. Amen. Kama alidestroy ndoa. Eh? Jana nilikuwa napita hivi kwa mtandao. Ndugu mmoja akanyang'anywa mke na mzungu kwa sababu ya kusota.
So 6 years later, mwanamke akaenda. That wife akakuwa restored back. Bwana asifiwe. Haijalishi nini umepoteza. Most of the people I know, mulipoteza companies, mulipoteza ABCD. It doesn't matter what you lost. In Jesus' name, when the devil leaves, you will recover. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So let us look at the ways of the anti-false prophet. False prophet akiingia kwa huduma. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unaandika nini, lakini false prophet akiingia, Mungu atakusaidia mwenyewe utaandika utakavyoandika. Maana sijajipanga ile in a proper but the false prophet kazi yake akiingia kwa ministry, he comes to weaken believer. Hallelujah. That is the major role of the false prophet. Bwana asifiwe. Hao ndo wanakuambia, Mika, you don't need to pray. You need to use your brain. Hallelujah. You don't need to pray. Just use your brain. Hujasikiza hizo state kama statement kama hizo? You don't need to kneel down before God and cry. Unaibisha watu wa Mungu. Nalialia nini na wewe ni mzee? Fai ulie. Omba na ungwana. Bwana asifiwe. Yet that is the standard. Do you know a standard of a believer? Crying ina reflect your inner man. It reflects how serious you are. Bwana asifiwe. Ukiona mtu amekuja kwako anakupigia magoti na kuambia jameni tu kweli nisaidie, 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 kweli yule mtu amekuamini kabisa. Bwana asifiwe. So when we kneel down before God, it is the condition of our heart. We show how we are. We show how we grieve for God. Bwana asifiwe. Can you imagine this prayer? Labda wewe umeoa mwanamke. Bwana asifiwe. Nataka kutumia mfano. It's not a good example. But wewe unateseka sana kwa mambo ya ndoa, for example, the enemy ameingia, the enemy ameleta distraction. Sasa unateseka na ndoa, alafu imagine you are going before the Lord na kumwambia Bwana, angalia hapa, I want your concentration. Naona concentration imeenda. Imagine you are before the Lord na unamwambia Bwana, oh God, my wife is very disturbed, God. Can you please deliver my wife? Imagine that kind of prayer. And yet there is another man amepiga magoti asema, Bwana, hii haitaendelea. Bwana saidia, hii itaendelea mpaka lini? Nani pale bwana ka serious? That was the condition ilikuwa between yule Mfarisayo na nani? Alikuwa Mfarisayo na mtoza ushuru. Ona vile mtoza ushuru anaingia kwa nyumba ya Bwana. Ya Bwana, unajua mimi natoanga zaka, mimi natoanga fungu la 10, Mimi si kama yule. Na yule mtoza ushuru akapiga magoti akalia. Bwana asifiwe. So we are talking about the false prophet. They teach the wrong doctrine. Bwana asifiwe. That is the role of the false prophet. They weaken believer. The moment the false prophet is in the house of the Lord, believers automatically become weak. How? You are weak in everything. You are weak in everything. That's why wale ambao mmekuja hapa hivi tunaangalia this a kind of enemy and how to deal with him. The first enemy ambaye anafanya kwa ofisi ya moja, wanafanya kwa ofisi moja in different way. That one is Antichrist. The kazi ya Antichrist ni kukupinga in every way. Bwana asifiwe. If you mention the name of Jesus, you become the enemy. Wanakukata kichwa. The whole Bible is talking about the Antichrist. In fact, hiyo ndo kazi yake kubwa. Then the false prophet tumesema anapatikana wapi? Ndani ya huduma. Hallelujah. Na kazi yake ni kuweaken and weakening believers. Bwana asifiwe. Sasa ichunga kabisa wewe usije ukapatikana wewe ni agent wa Antichrist. Wana kazi yake moja ni kuleta weakening of the church. Anapata mtu ameimba vizuri, anakutana na agent wa Antichrist pale hivyo, the false prophet, kwambia bwana, hapo nanyanyaswa. Na kwa lazima na yenyewe nafaa na kujenga bwana. Wewe uone una grow. Wewe unafikiri ni idea inapandwa, kumbe anakuweaken. Kesho unakuja unakaa pale nyuma. Bwana asifiwe.
Amen.
Kesho ile ingine asibi tena. Siku ingine asibi tena. Naye Mungu amejipanga mbaya sana. Anachomoa katoto kana kupiga knockout. Na wewe unabaki weaker and weaker and weaker.
Hallelujah.
Amen.
Because siku moja, this is a true story, nilienda siku nyingine kanisa fulani, kumbe Mungu alikuwa huko kwa Wateso huko, ndio kanisa za Wateso huko pia wako sawa, walikuwa na mitambo. Sasa kulikuwa na keyboardist moja hapo, nasikia this guy was very rude. So that day kumbe alikuwa sijui amefanya nini, alikuwa amegoma, ni kama alikuwa ameleta kamguu baridi, na hata alikuwa ajui hata kucheza hiyo kitu vizuri. Ii, si yule ndugu aliaibika mpaka sidhani hata kama atawahi rudia hiyo mchezo. So that is how God deals with us. Bwana asifiwe. The moment tunaleta ile pride through the advice of Antichrist, any advice that comes to weaken you, that is the spirit. Na hiyo spirit I'm not talking, nimekwambia Antichrist hakai club, hata kuvunja moyo wa club. Anakaa kanisani. Bwana asifiwe.
Amen.
He can sing with you. He can dance better than you. Bwana asifiwe.
Amen.
He can prophesy. He can perform signs and wonders. Bwana asifiwe.
Amen.
He can do all things. That is the power. That is how dangerous Antichrist is. Yaani yuko kwa madhabahu. Bwana asifiwe.
Amen.
Anaweza sponsor. Nani nashukuru Mungu kwa huyu jamaa tamlisha mama Lebo mwenye alimba ile wimbo kwamba gari la kanisa wao ndo walinunua, mitambo wao ndo wakanunua, nini ingine wao ndo wakafanya. But they were the agent. They were the agent. Why? Because wanafungia nguvu za Bwana. Bwana asifiwe. Maana kanisa ndio njia pekee ambayo inapeleka watu kwa Bwana. Nashukuru Mungu maana shuhuda ile ambayo zinatolewa na waumini wengi wetu, waumini karibu wote wanapitia mabaya, lakini wakiingia hapa wanatengenezwa, wanaenda mbinguni. Bwana asifiwe. Lakini sasa yule anajua hapa ndo anasimama kuzuia. Bwana asifiwe. Anamwona yeye huyu anakuja na nia nzuri, anasimama anaambia sisi ndo tulikuwa pale bwana, hii kelele utawacha. Si kama umesikiza vitu kama hizo? Unajifanya fanya unaomba hapa. Unajua mimi naanza kuomba mwaka gani? Na unajua mimi, that is the devil, you need to deal with that person. Bwana Yesu asifiwe. Why? Because Antichrist is in the church. That is the serious demon I'm talking about. Sitaki kuongea wale wako duniani huko. For example, ukienda pale nje, sema Bwana asifiwe, nilikuwa napita pita na uinjilisti hapo nikalimwa ngumi. Nasema bwana, sorry, sorry for that. Hiyo inaeleweka. That is the work of the agent of the devil. Tulisikia hata maapostoli, hata Yesu alituambia ya kwamba hiyo ni kawaida, mtapitia, mtaudhiwa, mtachukiwa, wako pale hivyo nje. Lakini anasema jitieni nguvu, maana mimi nimeushinda, na nyinyi mtashinda. Sasa naongelea wa hapa ndani. Bwana asifiwe.
Amen.
Aliyevaa vazi nyeupe. Nisikia siku moja ndugu fulani wakaingia kufunga na kuomba. Alipokuwa anafunga na kuomba very serious, kama vile wengi wetu hapa saizi najua mko kwa day 4 mnapanda mlima kabisa. So there was this kind of boys, walipokuwa wamejitolea kwa Bwana, na usiku anaona maono. Maono inakuja namna gani? Light ikajaa kwa nyumba pa. Ai, kidogo na malaika wanne wakashuka. Wow, sura kweli ni ya malaika. Bwana asifiwe.
Amen.
Posta ni ya malaika, maana si kila mtu anatarajia malaika anaangaza. Haleluya. Wanaangaza kama Bwana. So walipokuwa wanaangaza hivyo, sasa wale wakaambia sasa, nyamazieni hapo, hiyo ndio ujumbe. Maombi yenu yashasikizwa na Bwana. Sasa fungueni, Bwana ashayajibu. Achieni hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hao ndugu kwa sababu walikuwa sensitive in the spirit, wakasikia sauti ya Bwana ikiwaambia, hebu angalieni hao watu nyuma. Jamaa viko na mkia. Kumbe walikuwa ni wa Antichrist I'm talking about. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo yule roho akiwa hapa kanisani anaweza peana mpaka ndoto. Haleluya. Sikia ndugu mshurati, ndugu mchafu, nakaa mkora mkora, lakini anaona maono ya ndugu mwingine. Wewe inakuwaje unaona maono na wewe mwenyewe hujatengeneza hizo? So Antichrist akiingia, he weakens you. He weakens your spiritual life. Bwana asifiwe. We were meant to pray. The Bible says pray without ceasing. Biblia inasema ya kwamba do you want to prosper? Then the book of the Lord shall not depart from your mouth. Meditate it day and night. That is the standard.
Amen.
We meditate the word of God Day and night. Bwana asifiwe. So that we prosper. So any other gospel that comes that inakatana na hii injili, then that gospel is for the weak. Hallelujah. Is for the Antichrist. Amekuja na mahubiri nyingi, amekuja na mafundisho mengi, na the more anafundisha watu wanaendelea kupanuka, lakini hajui verse. Anaendelea kupanuka, anaendelea kuinuka, lakini mlango wa kanisa haonekani. Sasa tunashindwa, wewe kupanuka kwako ni gani? Do you know your spiritual life matters a lot? Bwana asifiwe. Your commitment to the work of the Lord will reflect your outside there. There is no way you can prosper and the things of God you are weaker and weaker and weaker. Yaani wewe unakuwa mnyonge mnyonge kwa mambo ya kiungu, unakuwa mnyonge kabisa, unazidi kuwa mnyonge, lakini unaendelea sana huko maendeleo, then you are at a greater risk. Hiyo ndio Biblia inatuambia kwamba iko njia inaonekana kuwa sawa machoni pa wanadamu, lakini mwisho wake ni mauti. Bwana asifiwe. How come wewe tumetangaza 30 days hata moja hakuna, lakini the first person kutoa ushuhuda ni wewe. Bwana asifiwe. Ninyi mlikuwa mnafunga funga huko, mimi nilikuwa natumia akili yangu. Sasa Bwana amenibariki na gari. Mlifunga 30 days mko na nini? I think that guy is a trap. Bwana asifiwe. Hallelujah. Eti mazoezi ya waimbaji, wewe hauimbi, wewe hauko, lakini by the time unatoa kitu 1 million likes.